Simba Sports Club wametambulisha jezi mpya msimu wa mwaka 2022 2023. Kiuhalisia ni mtoko wa taifa kutokana na ubora wa jezi unavyoonekana kuanzia katika muonekano wake, jezi ya nyumbani, ugenini na hata ile third kit na hata jezi za mazoezi, kwa mujibu wa videos ambazo zimechapishwa kwenye mtandao rasmi wa klabu ya Simba wa Instagram katika siku ya leo. Wataalamu wa uchumi wanasema Simba Sports Club ni kama wameshusha heshima yao na sasa haiko ile full tank tena, kutokana na namna ambavyo wao wamekuwa wanajipambanua kuwa ni club kubwa na ni club ambayo inapaswa kuwa ni ya mfano na kuigwa kutokea katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Ukiangalia mchakato mzima wa kuzindua na kusambaza jezi mpya umegubikwa pia na mazonge mazonge na sio weledi kwa maana ya professionalism, kwa sababu majibu kuhusiana na ni lini Simba wangezindua au watazindua jezi mpya yalikuja baada ya maswali mengi zaidi kuulizwa kwenye mitandao ya kijamii. Na pamoja na maswali yale, lakini majibu ambayo yalikuwa yanatolewa yalikuwa ni majibu mepesi yasiyoainisha nini hasa sababu ambayo imesababisha kuchelewa kwa kuzinduliwa kwa jezi kwa klabu ambayo inajipambanua kama ni ya mfano kwenye soka la Afrika ya Mashariki, na wamekuja kuzindua ikiwa ni siku moja kabla ya kuelekea kwenye tukio kubwa la wiki ya Simba. Hii ni biashara ambayo Simba wanafanya na mashabiki wao duniani kote. Sasa jambo kuhusiana na biashara hii lazima liwe linatabirika, kuanzia mchakato mzima wa utengenezaji, usambazaji, pengine na ununuzi wake zaidi sokoni. Lakini mwaka huu Simba inawezekana wakawa wamejishushia ile heshima yao wao wenyewe binafsi, kwa sababu leo wamezindua jezi mpya, lakini mjini jezi hakuna. Mahitaji ni makubwa sana kwa wadau wa soka wa Simba ambao wanahitaji kuwa na jezi mpya sokoni. Lakini sababu ambazo zilitolewa ni kwamba production ya jezi baada ya kubadilisha logo ya mdhamini inahitaji zaidi ya siku 30 ili kuweza kuzalishwa upya. Sasa kama Simba waliingia mkataba au utambulisho wa mkataba na kampuni ya michezo ya kubashiri ya Mbet tarehe 1 ya mwezi Julai, na wakaja kutambulisha au kuainisha vipengele vya mkataba tarehe 1 ya mwezi August, siku 30 zimepita. Sasa inakuwaje sasa hivi kwenye stock wameingiza jezi 4000 ambazo zinaonekana kugombaniwa zaidi kwenye maduka ya mzabuni ambaye ni Fred Vunjabei? Jemedari Saidi kwenye mtandao wake ukipita amejaribu kuandika chapisho ambalo linaonekana zaidi kuwahusisha Simba kwamba suppliers wakubwa wote hawana mzigo kwa mujibu wa Jemedari, na anasema jezi ambazo zinapatikana, na hata kama ikitokea ukipata jezi basi unapata jezi mbili tu na sio zaidi ya hizo. Yeye anasema huu ni sio sawa kwa maslahi makubwa zaidi ya Simba na wale ambao wanataka kuitendea haki nembo ya klabu ya Simba. Taarifa zinadai hata huko ambako jezi zinapatikana jezi chache, sio zaidi ya jezi 4000 tu, kwamba mzigo unakuja na meli umechelewa huko baharini. Sasa unaweza ukajiuliza, klabu ya viwango kwa CAF ambayo inashiriki mashindano makubwa ya Afrika, shirikisho la soka barani Afrika CAF, kama Simba, kama ambavyo mara nyingi wamekuwa wanasema au kama ambavyo wamekuwa wanasema meneja wao wa habari, hapa si kama wamejishushia heshima kwa utetezi wowote watakaokuja nao ili au katika jambo lolote ambalo wao wanaweza kuwa wanazungumza kutokea bodi ya wakurugenzi, CEO na hata mzalishaji, ni kama wanaonekana kuchemka. Jezi 4000 anavaa nani, anakosa nani? Kwa hiyo Simba inawezekana hawajui soko lao likoje na linahitaji nini sokoni, na klabu inayopigiwa mfano wa namna ya kuiendesha pengine haiwezi kufanya mambo ya namna hii, vinginevyo tutakuwa tunakataa sumni na pengine tunakubali senti 50. Kwa watu serious tungesikia kwanza ombi la msamaha kutoka kwa club na supplier, kisha tungepewa taarifa nini kimetokea na nani amewajibika au kuwajibishwa kama ni lazima. Lakini tunaambiwa jezi zimechukua siku 30 kuzalishwa, lakini tarehe 1 imeingia mkataba, na kwa mujibu wa mabadiliko ya logo ya mdhamini, manake tarehe 1 kama ni mzigo basi wangepaswa kuweza kuuleta ambao ungekuwa na uhitaji mkubwa zaidi sokoni. So kwenye mambo serious kuna mahala pia kuna tatizo, lazima sio bure. Mpira ni biashara kubwa sana sokoni sasa hivi duniani pia. Najua hii ni wafanyabiashara ambao wanaunda bodi ya Simba wanalijua hili na wanajua wamekwama wapi. Lakini jezi ni mtoko mzuri kabisa. So ukipita kwenye mtandao wa Instagram wa Jemedari Saidi Kazumari Amechapisha taarifa hiyo akionekana kutokukubaliana na sehemu ya majibu ambayo Simba wameweza kuyatoa kuhusiana na swala la jezi ambazo wao wamezizindua rasmi katika siku ya leo. So usambazaji unaendelea na kwa mujibu wa afisa mtendaji mkuu wa Simba anasema jezi nyingine ama jezi hizi za msimu mpya zitachukua hadi siku 30 kuweza kufika. Kwa hiyo demand ama uhitaji sokoni ni mkubwa, lakini bidhaa haipatikani sokoni kwa sababu za masuala ya kiuzalishaji kutokea kwa mzabuni ambaye alipewa jukumu la kuzalisha jezi, na hakuna majibu elekezi kwa nini jezi zimechelewa hadi hivi sasa. Badala yake kila mmoja amekuwa anazungumza, mzabuni anazungumza yake, lakini pia afisa mtendaji mkuu anazungumza yake, meneja habari anazungumza yake, na mwisho wa siku unaambiwa jezi zimetoka pisi 4000 ambazo zinagombaniwa kwelikweli katika maduka ya Fred Vunja Bei pale jijini Dar es Salaam.